Sasa korona na wewe ni nani anafaa kutisha mwingine? Haya, nikusomea hapo 1 John chapter 4 verses 4. Kanisa ionekani tena, wanaogopa kuingia kwa tanuru ya moto, wanaogopa moto wa Nebukadneza. Kwa Kiswahili sasa, enda Daniel chapter 6 verse 1. Ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wao, wawe juu ya. Mstari wa pili, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Tuunganishe na ile tumesoma pale nyuma, chapter 1 verse 20. Ilikuwa inasema in all matters of wisdom, in all matters of understanding, they were found 10 times better. Sasa mstari wa pili umetuambia mfalme akachagua watu watatu, nchi yake isiende hasara upande wa mahesabu. Kila mtu aseme mahesabu. Nataka niulize mtu sasa, mnasemanga Danieli ni mzuri kwa ndoto, kwa mahesabu ametoka wapi? Kwa mahesabu. Uliza aliye karibu naye, wewe ni mzuri kwa wapi? Kanisa ya siku hizi ni mzuri kwa masengenyo. Kanisa ya siku hizi ni mzuri kwa kutoa tithe wakati kanisa ziko imefunguliwa. Zikifungwa wanafunga tithe. But thank God tuna watu wamepewa hekima. Last week tarehe 5 nilikuwa naomba nikiambia Mungu, Mungu sitaki maneno ya kusanyiko ya watu. Give me 5 people wanaweza simama na huduma hii. Na Mungu amenipa tayari. Maana tarehe 6 nikatumiwa na mtu 40,000. Mtu mmoja akalipa hii kanisa peke yake 40,000. Nikamwambia Mungu, thank you, now I know greater is the one who is in us than the one. Bible says in all matters of understanding, the church is not understanding spiritual things. Wameenda chini katika vitu za kiroho, lakini wanajiita watu wa. Na kuambia ukweli, Elijah akifufuka leo, aliyekuwa sema if I be man of God, let fire come down, he will not be fascinated. Tuko chini ya maji sote, tunakaa hivi, tunakaa hivi, tunangojea waje tu afungue tukule sadaka. Wote wamejificha hivi. Elijah angekuwa angeongea aseme, I will not be fascinated by Esther Zeneca. Esther Zeneca ama ni Esther Mbeneka. Esther na Mbeneka hawezi wakakaribia mwanamume anaitwa Elijah. Church is dying slowly. Church is being dying slowly. Watu walionyesha ukuu wa Bwana, they are no longer there. Men of God hawakuogopa meno ya simba. Wanaume ambao hawakuogopa tanuru ya moto ikiweka moto wa mara saba. Praise the name of the Lord. Kanisa la Yesu Kristo, nataka ushike maneno haya na nataka unielewe. Apostle aliyeumwa na nyoka, watu wakamwangalia wakasema, this man is about to fall down, this man is about to die. And we know the Bible, the dangerous poison of a snake inachukuanga 20 to that minute kama hujadungwa sindano ya kuneutralize. Jamaa alitingiza nyoka kwa moto, Na akaendelea na shughuli zake. Here we are quiet. Saa hii ndio tunafaa kuinuka tuende Kenyatta level 5, tuingie pale, unagusa hata mochari Kenyatta, unamgusa, unamwambia amuka na usitende dhambi tena. But the church is sleeping and quiet. Rudi kwa maandiko. Verses 2. Na juu yao wakaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Nimekuwa nikisoma Bible, lakini ni jana nilijua Daniel was good in mathematics. Me, I thought he was good in dreams. I thought he was good in interpretation. I thought he was good in praying and fasting. I thought he was good in teaching the word of God. I think he was good in prophetic ministry. But yesterday I came to understand. Now I know Daniel was good in mathematics. Ili mfalme asipate hasara. Saa hii tumeitisha loan nyingine
Ya kubwa tena 255.
ile kubwa. Unaniambia Kenya kuna uwezekano watu wanaweza linda hiyo pesa isikuliwe kama Daniel. Sisi zote hata wachungaji ukimwaga pale utasikia corruption na kuna bishop mzima. Unashindwa hii corruption ilipitia wapi? And there is a bishop there. There is a reverend there. There is a man of God there. Hello? Na hii corruption imeingia hivyo. Ndio maana unaona mwanaume anaacha bibi yake na mwingine anakuja anamuoa. Unashinda unaoa mke wa mtu na wasichana wako, lakini maana ni maroho imeingia Kenya. Mtu anaacha bibi na wewe basa, mimi nimeona nioe huyu, niona naoa huyu. Huyu mwenye alikuwa naye hakujua utamu wake. Wewe ndio unajua. Wewe ndio unajua.
Hallelujah.
Hello? Bwana asifiwe. Hello? I think ningepata TV. Kuna vitu ningehubiri, maana ndio iwe. Ukihubiri hivyo hakuna mtu atakufungia. Nihubiri. Hello? Hata nyinyi mmeenda chini. Kwani kuna mtu amechukua bibi ya mwenyewe hapa? Mbona mko down hivyo? Hello? Hello? Ama uko na mume wa mtu? Hello? Mmeniweka baridi bwana. Ili waliwali hao watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Mfalme asipate, mfalme asipate, mfalme asipate. Do you know most of the committees are MPs na some senator ziko na born again Christians? And you know those committees, ndipo unasikia zimepotezwa pesa nyingi sana, unashinda hii pesa imepotelea wapi? Hello? Sasa hivi tunaongea hivi, kuna wachungaji wengi sana wamepigia washirika simu. I will never call you, I will never ask you for money. Naweza lala njaa, naweza tembea na imani kubwa. I will never ask anything. He was called by God. Let him provide for him. Na ndio maana saa hizi unaona kuna kichungi inaendelea Kenya. Wale hawakuitwa na Mungu watafunga. I tell you watafunga. Wacha wafunge at least wacha wale wa ukweli. Maana tumeingia na ile mbaya. Yeah, ile mbaya. Saa hii kuna kanisa ukisimama hivi na uende pale. Na tuseme huyu ndio pastor for example, acha nikutumie, umenitumia saa ingine. Na umenitumia vibaya hivi. Sawa, acha nikutumie. Na kutumia kwa njia mbaya lakini you are man of God.
Huo unanitumia, usitumie hawa. Utaingia kwa kesi mbaya sana. Ukinitumia mimi hakuna kesi itaingia. Niko na sakamsopa. Assume ni bishop na nimeingia hapa na huyu ndiye pastor. Na nisimame hapa niseme kwa jina la Yesu, pastor wenu akuje hapa. Mwenye ako hapa. Pastor amemkopa, simama. Bishop mmoja alifanya hivyo kanisa yote ikasimama. Pastor amekopa kanisa yote. Na alipi? Do you think hiyo pastor atawaambia kitu msikie?
Hakuna siku.
Ni nini atakukemea? Hata uoa mke wa pili, utaoa na ukae hapo. Mwambie tafadhali wazee, hakuna hapa Rapture kuoa mke wa Wapendwa, nijipeni moyo. Atakataa, maana akiangalia yule mzee ameoa bibi wa pili amemkopesha 50,000. Akiongea hivi anajua baada ya ibada atakuja hapa amwambie pastor, umehubiri kwa umehubiri, leta. Leta. Leta ama kiumani. Saa hii, saa hii. Mimi naenda maana umetuambia tuondoke. Mimi naenda lakini siendi bila pesa yangu. Leta. Leta. That's why I'm free when I'm preaching here Rapture. Hakuna mtu anaweza nidai chochote hapa Rapture. I will never call anybody for any help. I will call, my help comes from above. Kwa hivyo ukisikia kunibeba pesa ujue nimeomba. Mungu akakuongelesha. Lakini si mimi nikuongeleshe. Semeni amen hata kama hamtaki. Amen. Amen. Najua kanisa nyingi sana zimeharibiwa na pasta kwa sababu ya hiyo. Hiyo ndio inafanya corona ikuje. Kuna vitu lazima, kuna makanisa lazima iishe by the way. Hata kama ni ya Rapture wacha iishe. Nianze kuuza, mimi by the way ni mzuri kwa kuuza. Naweza kuuza nyanya. Nyanya, nyanya zinatoka Roytown beba twende. Maana ni heri mtu wa Mungu auze nyanya kama ni wa nyanya kuliko mtu wa nyanya akuwe pastor na si wa pastor. That is very bad. If you're a man of God, be man of God. If you're a man of God, serve the Lord. Huwezi ukawa man of God na broker wa shamba, una broker shamba na wewe ni pastor. Hakuna broker straightforward. Hata kama wewe uko hapa na broker, niko hapa niongee hivyo kama pastor, nitakuombea neema. Kama wewe ni broker, nitakuombea neema ya kutangaza. Wapendwa, hiyo kicheka inatoka 300. Lakini kwa kama kwa injili ni wewe, mimi nimeona ni 250. Ni wewe tu naweza kufanya hivyo. Ni uongo. Ni uongo, amekugonga saa hiyo. So hapo ndipo inapaswa kuwa broker awe chini ya pastor ili kila Sunday itishwe neema na matei na rehema za Bwana na ghadhabu ya Bwana. Mungu, mchungaji aliye Mungu, geuza ghadhabu juu ya huyu mzee ni broker, na tunajua anaweza kuwa amebroke mama mwingine akaja akilia na hiyo akaleta tithe. So msamehe tafadhali na umtie nguvu za kumbroke. Unadhani ni broker ngapi wamelilisha watu? Unauziwa gari, unaenda unakuta hiyo injini ilikuwa imewekwa chumvi na umenunua gari pesa nyingi sana, na ni broker amekutembeza hivi, baada ya 3 months ile injini inakufa, unaenda tena kununua. Unajua injini ya Prado ni pesa ngapi? It's almost half a million another car. Hata imepita, maana hii hapo nilinunua 450. Kwa hivyo mtu akikuuzia injini peke yake, injini peke yake ukiuziwa half a million. Hiyo is that another car. Hizi gari ziko hapa zote, hakuna gari imepita hiyo pesa. Hii gari zote ziko hapa. Mungu asaidie hapa na Mungu atusaidie hapa, tunahitaji muujiza. Ama milioni hiyo ni injini ya gari ya mtu. Na wewe ukinunua kagari ka half milioni unakuja hapa hata unaacha kuja ibada. Tanyoroshwa. Tanyoroshwa. Hiyo ni injini ya mtu. Mtu wa Prado atanunua injini ya half milioni. Na wewe ndio umenunua gari hapa, unaanza kuja kanisa saa 6. Maana umenunua tukatuku. Badala uambie Mungu, hii neema nimepata hapa, nimenunua tukutuku, nitajipa moyo mpaka nifike ile level unataka kufika. Ndio maana maandiko inasema Yakobo, sema Yakobo akaona ndoto na aliona mbele yake kukiwa na ngazi na malaika wanapanda Shuka. Mungu alikuwa anamwambia Yakobo, nimekupata mahali umelala, nitatembea nawe nikupandisha hizo ngazi mpaka saa ile utapiga kule juu, mpaka saa ile utaitwa baba wa mataifa. Sema amen. Hata wengine nimeona baada ya harusi hapa mtu anatoroka. Turudi kwa Daniel, tuachane na hiyo. Daniel anasema namna gani? Daniel anasema verse 3. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na waliwali, na kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake. Kwa kuwa roho, kila mtu aseme kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake. Sasa tuongee kusema ukweli, roho yako ni gani? Kama roho yako ni mbaya, roho yako ni mbaya. That's why uko chini. Watu walio na roho mbaya utawaona. Anapanda plot 10 pale juu. Mahali pameanika nguo, unapata uzi yako imeanikwa. Unashika nguo hivi unatembea nazo, unairudisha kwa kona. Watu walio na roho mbaya lakini wako wapi? Wako wapi? Watu walio na roho mbaya lakini wako wapi? Wewe sema kwa sauti, wako wapi? Wako wapi? Watu walio na roho mbaya lakini wako kanisani. Danieli alikuwa mmoja wa alipata nini? Twende pamoja, twende pamoja. Twende pamoja. Geukia aliye karibu nao muulize, unasikia sasa yako ni nzuri ama ni roho yako ni bora ama ni nzuri, ni bora? Ama ni ile ya kuua. Nilisikia mmoja hao wako na hiyo roho ya kuua. Alisema sitatoa sadaka, kanisa imefungwa. Mpaka Mutiso ajue ni sisi tunamshikilia. Uongo. Uongo, I tell you uongo. Wewe ni mtu ako na roho mbaya, uongo. Huwezi ukanishikilia. Kama hukushikilia mimba ya mama yangu, na my mom is a cripple, mahali ameketi hawezi akasimama. Na nilibebwa na huyo mtu, hiyo mimba ile alikuwa anaanguka. Na alikuwa anagonga tumbo na hiyo mimba ikotoka. Kama Mungu alishikilia, huwezi ukanishikilia. Jehova ataendelea kunishikilia. Huwezi ukashikilia mtu aliye na Mungu. Mtu aliye na Mungu anashikiliwa na Mungu. Ashikiliwe na mshahara. Watu walioshikiliwa na mshahara, korona ilipokuja walienda nyumbani. Tuliona wakifungiwa nyumba. Watu wanaoshikiliwa na Mungu, hata korona ilipokuja wanaendelea. They are still praising their God. They are still worshiping their God. Maana ni Mungu anayewashikilia. Somebody say amen. Sitoe kitu. Mchungaji Mutiso ajue namshikilia. Nikahurumia huyo mtu. Rapture nilianza watu 13 01 01 mwezi wa 3. First Sunday sijui ni 13. Tulianza watu 13. Sijui ya Sunday ilikuwa ngapi. Tulianza watu 13. Na baada ya ibada kulitolewa 40 bob after worship. Maana mimi mwenyewe nilitoa 10 bob. Basi. Mke wangu hakuwa na kitu, ananichekelea. Hakutoa huyo. Tukachukua ile kikapu ya sadaka tukahesabu 40 bob. Niko na mke na watoto wangapi? Wawili. Ziko pale. Huyo Mungu aliyenishikilia wakati, kwani sasa hata nishikilia kwa nini? Hata nishikilia. Hata nishikilia. Tell your neighbor, my neighbor. Now I know we have a God who is able kutushikilia. He is able. He is able. In season and out of season. He is able. In season and out of season. He is able. He will sustain you. Somebody say amen. Can somebody shout hallelujah? Can somebody say he will sustain me? Sema amen. Namalizia na hiyo mstari. Hiyo hiyo tu tumesoma. Verse 3. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na waliwali, kwa kuwa roho bora Ndani yake. Naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wake wote. Ni nini ilifanya akuwe bora? Maana roho bora ilikuwa. Nini ilifanya apate sifa? Alipata sifa kuliko wakubwa. Nini ilifanya apate sifa? Maana roho bora ilikuwa ndani. Uliza mtu, ni roho gani iliyo ndani yako? Hiyo ya plot 10. Ukipata mtu ameanika nguo zako, unashika ile ya mwisho unaenda nazo zote kwa kona. Ha? Hello? Bwana asifiwe. Huyo ndugu aliyenipea 40,000 nikalipa tarehe 5 nikalipa hii kanisa. Kuna watu wakimjua watamwendea, mwambie ndugu, acha ujinga. Huwezi ukapea Mutiso pesa nyingi hivyo. Kwani wewe ndio ulitumwa kwake? Acha Mutiso anyoroshwe saa hii ndiye ajue. Pia naye anyoroshwe. Nimeombea watu wengi kwa hii kanisa, mtu anakuja ananiambia, pasta, mimi niliitwa mahali na wazee wakaniambia tu wachana na ujinga wa kutoa hiyo fungu, unatajirisha Mutiso. Nikamuuliza, na wewe unaonaje? Nikamwambia, ukiona unanitajirisha mimi nakuadvise wachana naye kama unanitajirisha. So kama uko hapa na unadhani unatajirisha Mutiso, never give your offering. Usikubali nitajirike. Umesikia mwenye amenizaa, mimi nimezoea shida. Mimi nimekula ugali na chumvi hapa Nairobi. Mimi nimelalia mkeka hapa Nairobi. Nyumba ya kwanza niliyowekwa na ango yangu, nilipewa mkeka nikaambiwa lala hapo. 1995 ndio niliingia Nairobi. Shati nilikuwa na mbili, kwa hivyo ilibidi nitoe shati. Maana ndio nitavaa the following day. Nalalia hiyo mkeka. Naamka asubuhi mkeka, mkeka, mkeka imejichora mkeka, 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 mkeka. Uno mwivi ndoa mkeka, mkeka. Vile kila mahali imenyoroshwa mkeka inatoka ba. Ukinishika hiyo unasikia mabox kwa mwili. Vile nililala. Hello? So this Daniel. Can somebody say, so this Daniel? Danieli ambaye in matters of wisdom, matters of knowledge and understanding, he was 10 times better than men of Babylon, than men of Nebuchadnezzar. Men. Nebukadnezar akachagua Danieli kwa sababu ya roho mwema uliokuwa ndani yake. Sema amen. Ngaulia mwambie wachana na hiyo roho mbaya. Konayo unadhania utatajirisha pasta. Toa kwa ajili ya protection yako. Toa kwa ajili ya maisha yako. Toa kwa ajili unataka. Give willingly. I say, Father, I will never call a member of this church to ask for any help. Maana najua hapo ndipo kuna kuanga na madharau. Tunamaliza ibada unaita watu. Msisikize pastor sana, ni shida ako naye. Ningekuwa nimeogopa saa hii kila mtu angenisikiza. Kila mtu angekuwa anaona mkopi ambaye alipo. Hiyo ni Kiswahili by the way. Hiyo ni Kiswahili. Mkopi ambao wanje ambao alipo. I think hiyo ndio Kiswahili sasa. Hiyo ingine nilikuwa nimeongea ni Kikamba. Roho bora ilionekana ndani ya Danieli. Kauli aliye karibu na amwambie roho bora ionekane ndani yako. Roho ya upole. Ndio unaona watu ambao wanataka upasta waombe. In fact, ule pastor anakuombeanga hufai kuongea anything bad because any anointing you dishonor, that anointing will never help you. That anointing will never touch you. Kuna watu nilikaa na wao wakanidharau. Hata wale unaonanga huyu mtu anateswa kwa sababu ya madharau. Alipojua weakness yangu, I'm a man, I have my own weakness. Hata ukisikia siwakopi, niko na shida yangu. Hakuna mtu ana shida. Ndugu yangu mwambie uko na shida wewe. Tunaielewa. Shida yako tunaielewa. Na kama hujui Mungu anaijua.
Amen. Haleluya. Roho bora iliyokuwa ndani ya Danieli ikamfanya awekwe juu ya wakubwa wote. Baba, naomba kwa jina kuu la Yesu, roho hii bora ingie ndani yetu. Roho hii bora itusaidie. Roho ya kuinua wengine, roho ya kusimama na wengine, roho ya kusaidia wengine, roho ya kufanya kazi ya Mungu pasipo manunguniko ikalie juu ya maisha yetu, na ni kwa jina la Yesu tumeomba, sema amen.